Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 anayefahamika kwa jina la Derrick Kivuyo amevunjika paja baada ya kuangukiwa na ceiling board katika shule ya Blue Sky iliyopo katika kata ya Kikwe, halmashauri ya Meru, kwenye wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mtoto huyo ambaye yuko bweni, inaeleza kwamba siku ya Jumapili alifikishwa katika hospitali ya Nkoaranga kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye mama yake mzazi akapigiwa simu na kuelezwa kwamba mwanaye huyo yuko katika hospitali hiyo. Lakini zaidi sana anaeleza kwamba mtoto wake alitibiwa na kutakiwa kufanya operation ambapo gharama hizo zilikuja takriban shilingi 690,000 hivi, lakini shule kama shule ikakataa kulipa fedha hizo, ikasema ingechangia tu shilingi 200,000 pekee, jambo ambalo mama mzazi wa mtoto huyo alikataa kabisa. Tumezungumza na mama mzazi wa mtoto huyo Hosiana Kivuyo. Hapa mama yake mzazi anaeleza zaidi namna ambavyo alipatiwa taarifa ya mwanaye kuangukiwa na ceiling board wakati akiwa katika shule hiyo ya Blue Sky ambapo ni shule binafsi ya bweni. Baada ya kupata taarifa hii, tulimtafuta mwalimu mkuu wa shule hiyo anayejulikana kwa jina moja la Mr. Mbwambo, lakini simu yake iliita bila mafanikio licha ya kufanya jitihada mbalimbali za kumpata. Lakini pamoja na hayo, tulifanikiwa pia kupata namba ya mwenye shule ambaye ni mkurugenzi wa shule hiyo anayefahamika pia kwa jina moja la Bwana Majogoro kutueleza kuhusiana na taarifa hiyo. Wakati tulizungumza naye alisema tufike shuleni hapo tutamkuta na tutapata ushirikiano kutoka kwake. Samahani mkuu, mimi naitwa Kusaga.
Ndio mzee Kusaga.
Habari za leo?
Ni nzuri.
Mkuu, mimi ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Jana nilipatiwa namba yako nikasema nikupigie, japo nimpigie mwalimu mkuu akawa hapokei simu. Nadhani sasa sijui ni tatizo la kutopokea simu, lakini kuna ishu moja ambayo imetokea hapo shuleni kwako hapo.
Ndio.
Ya mwanafunzi angukiwa na ceiling board akapelekwa kwenye hospitali ya Nkoaranga, na inaelezwa kwamba alianguki, mama yake anasema walimu wanasema aliangukiwa na ceiling board, sasa akavunjika paja la mguu, lakini alipopelekwa hospitali shule wakasema wao wana uwezo wa kuchangia shilingi 200,000 tu peke yake, na wakati bili ya operation inaonyesha shilingi 600,000 kama na 90 na kitu hivi. Sasa nilikuwa nataka kufahamu kidogo kwamba hilo jambo limekaaje na nini ambacho kinaendelea sasa hivi.
Mambo yanahusiana na shule huwa siyaongelei kwenye simu.
Sawa, lakini shule hawapokei simu, hawatupi ushirikiano.
Mimi ndo nimepokea sasa, nimekupa maelekezo.
Sawa, kwamba tuwasiliane na mkuu wa shule.
Hata kama unawasiliana na mimi, huwezi kuwasiliana na mimi kwa simu.
Okay, sawa, tukija shule tutakukuta?
Ya, kama mtanikuta naendelea na ratiba yangu.
Sawa, kwa hiyo basi tutakuja, alafu kama kuna maelekezo mengine basi utampa. Lakini tumefika shuleni hapa tukapokewa mapokezi hapo. Baada ya hapo mtu wa mapokezi akampigia simu mkurugenzi huyo kumweleza kwamba tumefika, lakini yeye mwenyewe akasema kwamba wamtafute Bwana Mbwambo ambaye ndiye mkuu wa shule. Lakini tumefika hapa pia Bwana Mbwambo mwenyewe hatukumpata, lakini baadaye tukazungumza na secretary kumweleza kuhusiana na kile kilichotuleta hapa. Akasema kwamba hawezi kumrudia tena mkurugenzi kwa kuwa itaonekana kama ni usumbufu. Jitihada mbalimbali zimefanyika lakini zimekwama kabisa kuzungumza na upande wa pili ili tujue undani wa taarifa hii. Lakini tunavyozungumza hivi sasa, mtoto Derrick yupo katika hospitali ya Nkoaranga huko akiwa bado anauguza majeraha ya paja.
Mungu, Mungu jamani, Mungu, Mungu anifanyaje? Ui jamani, Mungu mami, mama ye, mama yangu, mama, Mungu Yesu, mami, madamu yangu, mama yangu, mama ye, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Mtoto wangu alikuwa shule ni boarding. Pia Jumamosi usiku kuna anti wale wanakaga na watoto walinipigia simu Blue Sky mitano.
Ndo wanajiandaa kuingia darasa la kwanza. Wakanipigia simu wakaniuliza kama mtoto ana bima, nikawajibu hapana. Baadaye nikatafakari kwa nini waliniuliza hivyo, nikawauliza kwa message, kwani mtoto wangu anaumwa? Wakasema ndio, tuko hospitali lakini ni homa tu ya kawaida. Baada ya hapo hakuna mmoja aliyewahi kupatikana kwenye simu. Baadaye katika kutafuta huku na huku, nikawasiliana na meneja wa shule, nikamuuliza mbona nasikia mtoto wangu anaumwa alafu mbona hamniambii, mnafanya kuficha, inakuwaje? Akasema ni kweli mtoto anaumwa, ameangukiwa na kitu, hakusema ni kitu gani. Akaniambia yuko Mkuranga Hospital, na wakati huo ni usiku sana, nikashindwa kwenda. Kwa hiyo asubuhi na mapema saa 11 nikamkia hospitali, nikamkuta mtoto yuko na anti, nadhani alipata huduma ya x-ray. Kwa bahati mbaya mtoto alikuwa amevunjika paja, ikabidi sasa ni wakufanyiwa operation, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo haikuwezekanika kufanyiwa operation. Kwa hiyo ikabidi tukakaa mpaka Jumatatu akafanyiwa jioni. Katika kufanyiwa hiyo, mimi nikawasiliana na walimu wa shule wengineo, lakini baadaye nikaona hatuelewani. Kwa hivyo nikamtafuta huyo huyo mkuu wa shule ambao wanasema ndo meneja. Meneja akasema, akauliza gharama za matibabu, yani kwa maana ya operation. Akamjibu ni shilingi 400,000. Akasema kwenye hiyo pesa wao kama shule watatoa shilingi 200,000. Mimi nikamwambia kwa kweli, kwa kuwa tukio lilifanyika shule na sio kwamba mtoto alikuwa anacheza ama kwenye kuteleza akaanguka, amedondokewa na ceiling board, ni uzembe wa shule. Kwa hivyo mnapaswa kuwajibika kutibu mtoto mpaka atakapopona. Kidogo hiyo ikawa kuna utata, tukashindwa kuelewana, wakasema wao hawana ratiba kama hizo. Basi baadaye hiyo ikaisha. Kesho yake huyo manager akamtuma mwalimu mwingine. Nilipigiwa tu simu kwamba nimepewa, kuna bahasha ninayo, nimepatiwa na manager, kaniambia nikupatie. Nikahisi ni zile hela ambazo ni 200,000. Niko hapa hapa nikajua ni zile pesa ambazo ni 200,000. Sasa nikawaza nikasema, kweli mtoto wangu amevunjika, kaumia kiasi hiki, ni wa operation, mtu taasisi kama hiyo inasema inatoa 200,000, tena anaongea hata ajali. Nikamwambia huyo mwalimu aliyetumwa, of course sikuonana naye ana kwa ana, alinipigia simu, bwana, giza limeingia, kwa hivyo kesho nadhani nitafikisha bahasha yako. Nikamwambia hapana, hiyo bahasha naomba uifungue, angalia kuna kiasi gani. Akasema ngoja nifike nyumbani. Baadaye kweli nikaona hanipigii, ikabidi nimpigie. Akasema kuna 200,000 tu. Nikamwambia sawa, lakini hizo pesa mimi sizihitaji. Kuna mtu niliwasiliana naye nikamweleza hali halisi, ndo akanisaidia akaniunganisha na mkuu wa kituo cha polisi cha Usa. Nikafika huko leo, kwa bahati mbaya naye alikuwa ametoka, naye akawa amemuomba mtu anisikilize. Tukatoka pale na polisi tukaenda shule. Shule ipo Usa River, barabara ya Mbuguni ile kuelekea barabara ya East Africa. Tukafika shule tukamkuta msaidizi, tukazungumza. Pia tukaenda kuona hizo ceiling board zilizomuumiza mtoto. Kwa kweli zinatisha. Zile yani ni kwenye hall, ni zile ceiling board huwa wanatengeneza, wanafanya kuweka partition mkubwa sana kwa kweli, kana kwamba kama pasinge kuwepo na mtu, nadhani tungekuwa tunaongea habari zingine. Lakini mimi sikutaka maneno mengi nao, nilizungumza nao mapema tu, nikawaomba kwamba kwa kuwa mazingira ya mtoto kupata accident ni uzembe wa shule, hivyo wawajibike kumtibu mtoto apone. Lakini ikawa ni tatizo. Mkuu wa shule pia amenipigia simu, kajitambulisha kwa jina la Mr. Mbwambo, akasema anaomba anishauri, anipe akili kitu cha kufanya. Aha. Sasa mimi nikamsikiliza, wala sikuonyesha kuwa na mabishano na mtu, nikamsikiliza tu. Akaniambia naomba nikushauri kwamba ongea na madaktari, hiyo bills waliokuandikia waiforge, maanake hapa bili ni 663,300. Akaniambia yani niongee nitafute na daktari wa kuzungumza naye, then wa forge bill ikuwe kubwa zaidi ya hii, kuanzia 800,000 kuendelea, yani ikuwe 800,000, na aambie bwana, hii bili kwa kuwa ni kubwa wanilipe nusu, then hiyo kidogo itakayobaki mimi nimalizie. Kama yeye ni mkuu wa shule na anasema sitaki kuchafua shule yangu, ananiambiaje nifanye huo ujinga anaoniambia ili iwe?
Sema bili 600,000 karibia na 90 na kitu eh?
693,300. Yeye akasema niongee, nitafute dokta hapa niongee naye ni anisaidie kufojifoji huko ifike 800,000, yani walipe kwa asilimia kubwa, alafu hiyo ndogo itakayobaki mimi nilipie. Nikaona tu huo ni mtego, kwa sababu kuna maana gani ya mimi kwenda kuongea na daktari foji kama ni mtu hataki kuchafua shule yake, na wakiangalia ishu iliyotokea ni kweli wao wenye makosa. Sidhani kama angetaka mambo mengi, yeye angeclear hii bili iliyopo, maisha yaendelee, maisha yaendelee.
Mtoto huyu ambaye kwa sasa ametelekezwa katika hospitali ya Nkoaranga, kwa mujibu wa mkurugenzi wa shule hiyo, anasema kwamba shule haina matibabu kwa mwanafunzi, na hapa anatueleza kisa namna kilivyo.
Then in the process kuna ceiling board moja ilikuwa imewekwa mahali akaisukumia kwa mwenzake, then ikampatia damage hiyo ambayo inazungumza. Tulimkimbiza nani Beganga hapo, ikaonekana wakampa tu dawa za maumivu, tukampeleka Nkoaranga. Sasa mimi nilipata taarifa siku hiyo hiyo, ni wasili huyo mama okay, process pale mtoto wetu alilala huko kwa siku moja hiyo, na kesho yake akaenda huko. Sasa wakaestablish gharama zinazohusiana na hiyo procedure atakayofanyiwa. Kwenye ile nani, kwenye eneo la paja hapa kuna fracture, amepata fracture kwenye eneo la paja. Haikuwa nani fracture ya moja kwa moja, lakini kuna fracture. Sasa wakasema itagharimu 400,000 kufanya hiyo kitu Nkoaranga. Tukamuuliza hivi, mama, huwa una bima? Akasema hana bima. Yeah, so I offered myself kwamba okay, kwenye hiyo gharama mimi I'll pay 2 lakhs. Mimi nikamweleza kwamba sisi kwa hatuna gharama ya medical kwa mwanafunzi. Yaani kwa maana ya kwamba unapokuwa na medical illness, kinachokifanya ni zile preliminary. Sasa kwa kuwa huyu mtoto amepata hii changamoto na we don't have any caption ya hiyo, nikamwambia mimi nitachangia nusu ya hiyo gharama. Sasa na akaniambia sina pesa, nilikuwa ninaomba kwamba nikopeshe hiyo, tutakatana humo ndani kadri maisha yanavyoendelea. Basi tulikuwa tunaongea kwa simu, nikamwadvise kwamba sawa, kama ni hivyo utakuja uiandikie tunani, maana sasa procedure ya kwanza was coming out of my pocket. Sasa procedure ya pili ni kwamba itabidi shule ikuadvance, yani utatuonyesha na payback plan namna utakavyofanya. Akaniambia okay, nani nitakurudia tena. Akakata simu akaniambia atanirudia. Sasa it appears watendaji wangu wakachukua bahasha ya envelope ya laki. Baada ya siku hiyo kupita akiwa kimya, wakampelekea. Sasa it appears akaikataa hiyo fedha, na kwamba atatumia mbinu zake za namna ya kunania kufanya mtoto wake atibiwe, lakini hata hakubali kuchukua laki. Tulikubaliana kwamba kama matibabu ni 400,000 na kama hana pesa then sisi tutamuadvance ashughulikie tatizo lake. Sasa baada ya hiyo communication breakdown, aliporudi kaonekana na polisi, amekuja na mapolisi hapa jana. Sasa amekuja na polisi jana, wainterrogate watu waliokuwepo. Hao watu wa Sunrise walikuwa wanapiga simu, nikawadirect kwa mkuu wa shule, naona wamepishana. Nimemtuma aende pale polisi akaonane na hao watu wajue shida. Amekwenda pale kuonana na mkuu wa upelelezi wa wilaya kujua what is going on. Yani sisi tumedhani tujaribu kujua extent ya kile anachokilalamikia. Baada ya kusikia hizo watu wa media, watu wa nini, tukasema anyway, wamenipigia simu nikawadirect waende shuleni. Sasa nadhani ndo wakapishana na nani na bwana. Yeye nilimwomba akaonana na mkuu wa usalama wa wilaya pale polisi ili kuijua Huyo mama extent yake. Kwa hiyo tuko bado tunafanya findings, kwa sababu sasa it appears kwamba kama ana lalamiko fulani ambalo hatujui magnitude yake.
Hata hivyo, tulipata fursa ya kufika katika hospitali ya Nkoaranga kwa ajili ya kumjulia hali mtoto huyo ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali hiyo na kumjulia hali. Lakini mama yake anasema mwanaye anaendelea vizuri na matibabu katika hospitali hiyo, lakini hafahamu hatima yake, namna ambavyo anaweza akalipa gharama za matibabu katika hospitali hiyo kwa kuwa hana msaada na mtoto ameumia shuleni. Yeye alimkabidhi mtoto kwa ajili ya kusoma, lakini baadaye ndio hivyo mwanaye yuko hospitalini hapo. Jitihada mbalimbali zitaendelea kwa ajili ya kuzitafuta mamlaka husika ambazo zinasimamia masuala mbalimbali ya shule hizi binafsi ili kujua mwanafunzi anapoumia shuleni, hasa katika shule binafsi, nani mwenye jukumu la kumtibu mtoto huyo. Mimi ni mwandishi wa Wananchi, naitwa Alphonse Kusaga.